Bado tunamshukuru Mungu kwa mkono wake na uwezo wake. Bado tunamshukuru Mungu kwa vyote anavyotujalia kila wakati na kila kukicha. Upendo wa Mungu umetukuka. Upendo wa Mungu ni mweupe, umetukuka, haupimiki kwa akili ya mwanadamu. Upendo wa Mungu ni mkuu zaidi ya ukuu. Tunakushukuru Mungu Baba kwa kutafakarisha neno lako ili kila siku, kwa uwezo wako na nguvu zako unatuwezesha ya yote kuyanena kwa uwezo wako na nguvu zako. Amina. Bado tunaangazia kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tunamtafuta mtu mwenye mamlaka anayezungumziwa hapa. Ni mtu wa aina gani anayezungumziwa hapa? Somo lililopita tuliangazia Warumi hiyo sura ya 13, lakini tulijikita mstari wa kwanza ambao unasema kila mtu na itii mamlaka iliyoko, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Tukaangazia waraka wa Paulo mtume kwa Tito. Tito ina sura tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nilikuomba isome yote kwa kurudia rudia kwa masomo yaliyopita. Ila tuliangazia Tito sura ya pili mstari wa 15 na Tito 3 mstari wa kwanza. Ila tulijikita Tito 3 mstari wa kwanza kwa somo lililopita, tukitafuta tafakari zaidi, tukitafuta tafakari zaidi kwa uwezo wa Mungu. Ni mtu gani mwenye mamlaka anayezungumziwa hapa? Tito 3:1 inasema wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Hapa nikakwambia kuna neno uwezo. Nikakwambia uwezo ukawa na uwezo bila kuwa na nguvu. Nguvu itokayo juu ndio inakuwezesha kuwa na uwezo wa kuyafanya hayo mambo yote. Tukaangazia kitabu cha Zaburi sura 68 mstari wa 35 na tukaangazia Zaburi 21:13. Leo tunaendelea kwa tafakari zaidi kwa msaada wa Mungu. Kwa msaada wa Mungu tukiendelea na hilo somo letu kama nilivyokukumbusha Tito 3:1, wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Kama kuna neno uwezo, tukitafuta tafakari ya Mungu ndio naitufikisha huku tunakofika au tunakoelekea. Tutaangazia Zaburi tena kwa tafakari zaidi ya hapo. Zaburi 20, tutaangazia Zaburi 77. Zaburi 77 inasemaje? Zaburi 77 mstari wa 14 hadi wa 15. Zaburi 77 mstari wa 14 hadi wa 15. Nasoma kama ilivyoandikwa. Wewe ndiye Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uweza wako kati ya mataifa. Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu. Tunaweza kuona kwa msaada wa Mungu. Wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uweza wako kati ya mataifa. Kwa kuwa Mungu aliudhihirisha uweza wake kati ya mataifa. Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu.
Wana wa Yakobo na Yusufu kwa uwezo wa mkono wa Mungu. Kwa hiyo una uwezo ukaona, uwezo ukawa na uwezo bila kuwa na nguvu. Nguvu ndo inayokuwezesha kuwa na uwezo wa kuyafanya yale uyafanyayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu tu, yanayompendeza Mwenyezi Mungu tu. Lazima uwe na nguvu itokayo juu, lazima uwe na nguvu itokayo juu. Tunaona. Na unaposoma Efeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Huo uweza wa nguvu zake nani? Bwana Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tutaendelea zaidi kwa tafakari. Tutaangazia kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Tutaangazia sura ya Matendo ya Mitume sura ya kwanza na sura ya pili. Tutaanza na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, ila nitakuomba uanzie namba 1, ila mimi nitaanzia sura ya kwanza mstari wa 4. Wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo Mnazareti. Ninaendelea 8:1-8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Huyo Roho Mtakatifu kisha mtapokea nguvu itokayo juu. Ndio maana aliwaambia msiondoke humu, msiondoke humu. Kwa hiyo una uwezo wa kuona neno uwezo. Uwezo ukawa na uwezo bila kuwa na nguvu. Ipo nguvu itendayo kazi ndani ya mwanadamu inayomwezesha kuwa na huo uwezo. Naendelea tena Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa, nitasoma mstari wa 39 ila nitaanzia 38 kwa tafakari kidogo. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. 2:39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi ipi? Hii kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Narudia tena kwa juu kidogo hiyo Matendo ya Mitume 2:1. Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Walikuwako wote mahali pamoja. Kwa nini walikuwako wote mahali pamoja?
Kwa nini walikuwako wote huko mahali pamoja ilipotimia siku ya Pentekoste? Unarejea Matendo ya Mitume 1:4. Wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Yesu Kristo aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo walisikia habari zake kutoka kwangu. Aliwaambia wasiondoke hapo ili waweze kuipokea nguvu itokayo juu. Na baada ya hapo akawaambia 1:8, lakini mtapokea nguvu. Na maana wakishakuwa na subira wataipokea nguvu itokayo juu ambayo itawawezesha kuyafanya hayo mambo yote ndani ya Kristo Yesu. Na ndio maana unaporejea Efeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na unaporejea Filipo 4:13, Filipo 4:13 inasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyo ni Mtume Paulo ananena akisema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye amtiaye nguvu, Bwana Yesu Kristo. Tunaweza ukaona tafakari ya Mungu, tunaweza tukaiona tafakari ya Mungu kwa msaada wake tukiwa kwake, kwa msaada wake tukiwa kwake. Kwa hiyo, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu, na kuomba tafakari 1:4, Matendo ya Mitume 1:4, alafu soma Matendo ya Mitume 2:39. Ilikuwa ni ahadi. Ndio maana aliwaambia msiondoke humu mpaka mtakapopokea nguvu itokayo juu. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu Baba. Mungu kila hatua ya mtu akiwa anamtafuta mtu, mtafuta kwa ahadi, kwa agano. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa hapo, kwa tafakari, kwa tafakari. Kwa hiyo huyu anayezungumzia hapa, wakumbushe watu kunyenyekea kwa watu wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Hii Tito 3:1 ni watumishi wa Mungu, ndio wenye mamlaka ya kufundisha na kukaripia na kuwakumbusha watu yapi yapasayo kuenenda mbele ya Mungu. Hapa wanaelekezwa watumishi wa Mungu, ndio anaambia uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wakumbushe watu kunyenyekea. Tunamshukuru Mungu kwa hapo, kwa tafakari hizo chache, kwa msaada wake. Amina. Kwa hiyo tunazidi kuliona somo la Mungu katika gombo lake, anapokuambia kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana kuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hapa wanazungumzia watumishi wa Mungu, nao wanaoenenda kwa njia ya haki katika utimilifu wa Mungu, wakijitahidi kujibidiisha kuishi kwa sehemu ya Mungu, wakiwa kielelezo. Ndio wanaozungumziwa hapa, ndio wenye mamlaka, ndio wenye mamlaka wanaozungumziwa hapa. Tunamshukuru Mungu kwa neema zake na upendo wake.
Kila siku tuwapo kwake. Amina, amina, amina.